Tulituma makuhani wa jiji la Siloamu kuja mikoani, lakini naona kama sasa sijui wao ndio walileta ujumbe kwa namna ya tofauti au sijui nyie ndio mliwaelewa vibaya, sijajua. Maana naona kama mmesimama kabisa hamuendelee na chochote. Na mimi nilikuwa nimesema mwezi huu, hasa mwezi uliopita, ulitakiwa utuache na benki. Hata hawa wa jiji la Siloamu tena afadhali hata nyie, jiji la Siloamu ndio kabisa hawajafanya chochote. Kwa hiyo naamini giza limeondoka leo. Hujaitika. Naamini giza limeondoka leo. Mtazuiliwa tena? Ni hivi, inatakiwa kila mmoja apate hisa maximum 50. Na tukasema unatakiwa uanze na 10,000. Mimi siamini kama unaweza kukosa 10,000. Ni kweli sio kweli? Ila usiishie 10,000 tu. Unatoa 10,000, kesho nakuja na 20,000, mpaka zinafika laki ngapi? 5. Sasa aliyetoa 10,000 hakutoa tena. Wengi wametoa 10,000 10 tu basi wakaisha hapo. Mliambiwa hivyo? Eh? Toeni basi tuanze. Mmeitika kinyonge mno. Jijini ndo hawajafanya kabisa, afadhali hata mikoani. Mimi sijui mna shida gani. Leo giza limeondoka eh? Ila ni tension za Mungu. Maanake kuna kijana amekuja kunishtakia, amewahi kuja mara tatu hapa, hamkuti kwenye deski. Au utamwambia basi, utamwambia. Kuna kijana alikuja nyumbani, bwana, nimekwenda mara tatu sijamkuta. Sasa inawezekana huyo ni mmoja, inawezekana kuna wengine. Sasa na mwingine aliwahi kuja simkute. Ah, kumbe ni nyie huwa hamleti. Sasa naomba kabisa kabisa leo tukubaliane, giza giza, tunaanza hatuanzi? Ni hivi, utajiri tayari. Mikono ya kupokea utajiri ni nini? Ni benki. Kwa sababu hivi atakuja mfanyabiashara mkubwa kutoka Dubai na milioni 100, utapeleka mfukoni? Si lazima ziende benki. Atakuja mchimbaji wa madini, utapeleka mfukoni? Si zinatakiwa ziende benki. Sasa nauliza, tunaanza hatuanzi? Sasa mtanunua hisa hivi? Mimi wala mzee wa toba hatumo hapo, huwa muitiki kwa sababu hamwamini eh? Yaani mimi au uliandika baadaye, hakuandika jamani. Mimi na kuhani yoyote anayeshika mic madhabahuni hatumo. Umesikia? Hawa wote waliosimama hapa, labda kama kuna mmoja yuko mle ameamua, ila na mimi naruhusiwa kupata nini? Hisa. Lakini uongozi wa benki kuanzia chief executive, bodi ni nyie wenyewe. Kila njia kwenye bodi tumechagua mmoja mmoja ili iwe ya kwenu. Narudia, makuhani wote. Sasa makuhani sijui wamekasirika, labda mwamani. Ndio. Sasa kama hamjakasirika mbona hawatoi? Au makanisa makuhani mmekasirika nyinyi? Eh? Ilikuwa giza tu. Ah, basi jambo jipya ametujibia vizuri. Anasema ilikuwa giza tu. Leo limeondoka. Narudia, makuhani wanaoshika mic kwenye uongozi wa benki hawamo, ili na nyie mpate safu. Eh? Kwa hiyo benki ni ya kwenu nyie, si yangu mimi, wala si ya mzee wa toba, wala si ya msimamizi yoyote wa njia, wala si ya msimamizi yoyote wa mkoa au wilaya. Ni ya nani? Ni yenu. Sema ni ya kwenu. Ndio. Kwa naomba basi tununue hizo hisa tuanze.
Itika. Hilo mmelielewa? Naomba kwa kweli ukirudi kwenye kituo chako hilo liwe jambo la kwanza. Jambo la pili, nilikuwa giza hilo hilo ila limeondoka. Niliwaambia kila mmoja ajenge madhabahu ya kufuta uzee. Kufuta nini? Uzee. Sadaka hiyo tulisema itajenga kituo cha kule Tabata. Sasa nilimwambia fahari kuita mzee. Tena huwa sisemi hata kuhani fahari ya Bwana, huwa nasema fahari ya Bwana, ila jisikie kijana. Ndio huwa namuita hivyo. Na sasa hivi kwa kweli ukiangalia sura yake imebadilika. Hata mvi zimepukutika, zimeondoka. Lakini issue sio kwamba tunamjengea yeye. Kila mmoja anajenga madhabahu ya nini? Ya kufuta uzee. Ni hivi, utajiri unaokuja lazima tuule. Umenisikia? Yoshua kwenye kitabu alikuwa ni shujaa na hodari, ila vitu viwili vilimwangusha, ila na nini? Na uzee. Sasa sisi tumefuta nini? Uzee. Ila hatufuti kwa maneno, tunaufuta kwa kushukuru, lakini pia lazima tujenge nini? Madhabahu. Ndio maana daktari kila kija anasema akiangalia hivi haoni mzee, anaona kijana. Sawa? Mnanipata? Mkirudi muhimize makuhani wanaosimama madhabahuni, lazima hiyo madhabahu uijenge. Hiyo ni lazima, sio ombi. Huu ni wakati wa kwenda kupanda mipingo. Mpingo unakomaa baada ya miaka 99. Hatufi saizi. Mnanipata? Jambo la kwanza sana, na kitabu kikubwa mno nimeandika, kinaitwa Moyo wa Kanisa. Kina peji 350 na kitu. Sasa mtaji wake ni hazina 10. Kimeshakaa kiwandani kwa miezi miwili na zaidi. Makuhani kwenye vituo, nyosheni mikono juu. Naomba kila kuhani apate kitabu hicho kwa kuchangia 20,000 20,000, hata ambaye hajaja. Wasimamizi wa njia, mwambieni kila kuhani wa kituo lazima apate hicho kitabu, ila atume kwanza. Namba ya katibu mnayo? Simama. Simama. Namba yake mnayo? Usitume kwangu, mtume kwake, alafu waseme hizi ni 20,000 za nini? Za kitabu. Ukishatoa hizo, wewe utanunua, utapewa tu kitabu, kwa sababu tunatafuta mtaji wa kukichapisha. Kilishakuwa designed kila kitu, lakini kimekaa kiwandani miezi miwili na zaidi. Sasa mtaji ni mkubwa mno, ila kila mmoja lazima akisome na afundishe ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, kanisa zima lijue hicho kitabu. Moyo wa nini? Wa kanisa. Hayo matatu ndio nitaka niwashirikishe baada ya kuwa tumeinua majina ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Unasikiaje huko ndani? Sasa hivi wachawi wote mkikutana watakuwa wanasema shikamoo mzee. Maana ndio imeishia hapo leo. Shika neno. Sasa hizi zawadi zilizobaki nampa nani jamani?
6:18 inasema fedha lazima iwe kwenye hazina ya Mungu. Hii ni nini? Asali. Eh bwana, na wewe upate asali bwana. Jiwe liko wapi wewe? Na mchicha. Usiende kula nazi tu bila mboga. Ufuta huu. Ufuta. Ngoja. Ufuta ngoja tumpe nani? Unajua kutengeneza ufuta? Haya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya ajabu. Hatujawahi kuwa na ibada kama hii siku ya nne. Mungu alitengeneza hii siku. Sasa katika haya matatu niliyowaeleza, ya kwanza sana, mnaniahidi nini? Wewe wa mlima wa nyumba kubwa ya kutisha, njoo uniambie mnaniahidi nini? Mpe mic.
Tunaahidi kwamba tutazituma hizo fedha kwa ajili ya kupata kitabu.
Aha, na nini tena nimesema? Madhabahu ya uzee.
Madhabahu ya uzee kuifuta
Ifuta. Na nini tena nimesema?
na hisa.
Sawa. Haya. Sasa kwa wale ambao mmekuja na ndege zenu, nataka niwaruhusu mwende airport moja kwa moja. Tusimame tumshukuru Mungu. Kipindi hicho kinakuja, mtakuwa mnakuja mnapaki ndege zenu airport pale. Ndio mnakuja kwenye ibada. Ukimaliza ibada, kabla hata hujafika, unampigia rubani, rubani awashi tayari moja kwa moja. Sawa eh? Basi naomba kila mmoja mshukuru Mungu. Na kitabu mwalimu wangu hapa amewaandalia, itabidi nikisome kwanza, ambacho natamani muwe mnafundisha wale wanaopokea wokovu kwa namna ambavyo inafundishwa hapo. Sawa? Ameandaa kitabu, nitakipitia ili na nyie mpewe. Makuhani, sawa? Leo sintawapatia mpaka nikisome kwanza. Baada ya kusema hayo, nataka kila mmoja mshukuru Mungu. Sasa msiwe na tabia kwenda kuchungulia, maana wengine hapo mtaanza kwenda kuchungulia uwanja wa Taifa huko. Msifanye hivyo. Mwende nyumbani moja kwa moja kwa sababu Mungu amemaliza.